Alright, praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujambo, matumaini yangu ya kwamba buheri wa afya tena mahali popote unapoendelea kufuatilia Pheisal Media. Sasa nichukue fursa hii kwanza kukuendelea kukukaribisha katika channel hii kwa njia moja ama nyingine. Kama hauja subscribe, naomba kuendelea kujiunga nasi hata wakati ambapo tutakapokuwa tunaweka content hapa ndani ya YouTube channel yetu, basi itapendeza sana tena itakuwa ya baraka haswa kwako wewe ambaye utakuwa tayari umesubscribe nasi. So baada ya mengi kuzungumziwa hasa pale mtandaoni kumhusu mcheza santuri DJ Kezz na mwimbaji wa injili kutoka kule nchini Kenya, haswa baada ya skendo yake kuonekana kwenye mojawapo ya sehemu za burudani. Nazungumzia pale Carnival Club jijini Nairobi kwenye show ya Mkisii ni Mkisii Comedy Show, video iliyowashirikisha ambayo wengi waliweza kuzungumza sana, haswa baada ya video hiyo kutrend kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakiwa wamekasirika, unaona, wakiwa wanazidisha pia gumzo, wakizungumzia sare aliyokuwa nayo, hisia zikitoka kwa wingi sana kwa washirika haswa wa kanisa la SDA, wakisema kwamba alikiuka maadili ya sare hizo kwa jina la SDA Pathfinder Uniform. Wengine wakizungumzia kwa nini aende kucheza mziki wa injili kwenye sehemu za burudani akiwa kwenye sare hizo. Huyu hapa akiwa pale Carnival akicheza mziki haswa kwenye ile show ya Mkisii ni Mkisii. Ndio huyu hapa, hebu cheki video hii alafu nikupe story zaidi. So leo akiwa kwenye interview na mchekeshaji Oga Obinna alizungumzia haya, mojawapo ya hayo ambayo wengi waliweza kuyazungumzia kwenye video ambayo umeweza kuiona hapo awali, haswa akionekana katika hizi sehemu za burudani akicheza muziki wa SDA. Hebu huyo hapa jinsi alivyofunguka sana kwenye interview ile na Oga Obinna.
In the society. So I think mostly what we want to do is to make sure that we do what Jesus would do. So you'll be seeing me in places you would not believe. Tutaenda kwa maclub kupeleka gospel, tutaenda kwa ma events tupeleka gospel.
Ah, kwa club.
Yeah, we will.
Unajua kwanza kulikuwa na scandal ilikuwa nayo juzi ya tulikuwa na perform kwa club.
Yeah, it wasn't really a club, but it's a good idea what they the hiyo scandal imenipea idea poa ya kwenda sasa niingie sasa kwa grao vizuri.
Kwa ground ama kwa club?
Hiyo ni grao yangu sasa ni club.
Oh. But you ulikuwa wapi?
We were at Carnivore. Tulikuwa na event ya Mkisii ni Mkisii Festival, and I went dressed like this because this is my uniform, my official uniform.
Ehe.
So I went dressed like this. People were not happy
Because of why?
because this uniform is a church uniform.
Kaingia nayo kwa club.
Church nimeingia nayo kwa club.
Kaanguka nayo.
No, sasa nilipiga set yangu ya gospel. So people were singing along and it was beautiful. It was wonderful. Watu walikuwa na sing along every, yani we had a wonderful time. Unajua ndani ya Mungu venye kuna raha kweli, Obinna.
Na katika na chuchuma. Ndani ya kwa Yesu kunara.
Yes, exactly.
Na place nimefika ni neema na huduma. Oh, wow. Oh, that's what was I saw the story has really trended worldwide.
Exactly. Yeah.
Watu wa SDA siku hizi wameenda kwa maclub sasa. Kumbe ni wewe ndio walisema ulikuwa una perform actually.
Ni mimi.
So si sherehe tu ilikupeleka huko above the head nini nini?
No, mi nilikuwa kazi. I was a soldier at work, at war as well.
No.
Yes.
Okay.
So yeah, hiyo ni poa. Napenda kuambia wasee wenye wamekasirika, because watu wamekasirika. There are people who are mad. You find some dawa ya hasira kidogo, because I'm very serious about the work I do, this ministry that I have in my hands.
Okay.
So if that made you mad, what I'm going to do next and next and next, because I'm not stopping, will make you even madder and madder and madder.
We.
Yeah.
Hata leo venye umeongea kwa hii interview utaona tu comment section kuna wale watakuja na maneno.
Yeah, it's not kawaida.
Yeah, but utasikia hiyo, they'll just be, how dare you guys joke about that? Ma keyboard warriors. Fanya makeys zote.
Yeah.
All right.
Yeah.
Asante.
Yeah, so sisi tuko hapa si kwa ajili ya maneno wala kumhujumu, ila kwa hili kushare kile Biblia inalizungumzia hili. Kwa hili niruhusu niseme tusiwe wepesi kuhukumu kulingana na maandiko matakatifu pale kwenye kitabu cha Mathayo 7, msihukumu ili msije mkahukumiwa, kwa maana hukumu ile ile mnayohukumu nayo ndiyo mtakayohukumiwa pia ninyi. Angalia pale kwenye kitabu cha Luka 4:18 na 19, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenichagua kuwahubiria maskini habari njema, ili amenituma kuwatangazia wafungwa kuwa huru, vipofu waweze kuona tena na kuwekwa huru wanaoonewa. You know, I came for broken hearted, and I think whatever DJ KEZZ is doing, he is trying to share. Anajaribu kugawa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumfungulia katika nafsi yake, haswa huduma ambayo ako nayo ya kuweza kucheza mziki wa gospel. So wewe kwenda kuonekana kwenye hii miziki ya burudani, natamani sana kujua ya kwamba ni kuweza kutafuta zile mioyo ambazo zimeweza kupotea na kuendelea kuzirudisha katika mwelekeo wa Kristo, ama kwenye dini, ama kwenye kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu bado anawapenda. So ili kama kile ambacho najua kama mwokovu pia ni vizuri sana tukaweze kujiuliza, je, haya mambo ama yote ambayo ninataka kuyafanya mimi kuonekana kwenye sehemu hizi za burudani yana manufaa gani? Manufaa ya kwenda huko ni gani? Angalia kitabu cha Wakorintho, First Corinthians chapter number 6, mlango ule wa 12, mlango wa 6 mstari wa 12. Biblia inasema kila kitu ni halali kwangu, lakini si kila kitu kina faida. Angalia faida yako ni ipi haswa ukionekana katika zile ama yale maeneo ya burudani. Je, una utukufu wa Mungu bado ungali na wewe ama ukionekana pale? Unajua kuna mtu labda mmoja atakwazika kwa wewe kuonekana pale, lakini sijasema kama utakwazika, lakini wapo ambao wenye imani fichu wataona kwamba mbona DJ KEZZ aonekane kwenye haya maeneo ya burudani na ni mwokovu. Swali la pili, kama mwokovu, je, ni mapenzi ya Mungu mimi nikionekana huko? Ukiangalia katika kitabu cha Wakorintho hapo hapo mlango ule wa 10 mstari wa 19, Biblia inasema basi lolote mfanyalo, kama ni kula au kunywa, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Je, utukufu wa Mungu upo sawa na wewe kuyafanya hayo ambayo unayafanya, kwenda kuonekana labda mahali ambapo wewe kama mwokovu haustahili kuonekana, ama labda watu watako wanajiuliza maswali mengi wewe utakapoonekana pale? Ni kweli mtu wangu, Mathayo mlango wa 4 mstari wa 19 inasema nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu. We are fishers of men, that is true. Mahali ambapo tumetumwa ni tumetumwa kwa wale ambao si wakamilifu. Si wakamilifu. Maana sasa kama tumekuwa tumetumwa kwa wale ambao ni wakamilifu, basi tutasema sote ni wakamilifu, quotes and quotes. Lakini kusema ni kwamba kuonekana haswa kwetu sisi wa wokovu katika maeneo haya ya burudani, tumefanyika kuwa wavuvi wa watu. Tumeenda pale ili kuweza kutafuta mioyo, kuirudisha katika mapenzi na kuendelea kufuata njia zake Mwenyezi Mungu. Kumbuka pia natamani sana ukaweze kuchagua kuwa chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu, ya kwamba watu watakapokuona wewe wakaweze kuona nuru katika maisha yako. So hayo mtu wangu, usisahau pia kuacha subscription yako ili tukaweze kubarikiwa sote tena kwa pamoja. Shalom, shalom, shalom. Until next time, Mwenyezi Mungu akakubariki sana.